Baba la baba, mzee wangu asuma Bwana Akili Kabonga, anaamini uko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na mi najua nyinyi wote mko salama. Mungu anaweza yote, na sisi huku tuko salama kabisa. Tungali kwa kudeba ya hao watu wenyewe wako wanakataa katiba isibadilishwe. Sasa tutaenda kuona kama hao njo wako na nguvu ya kusema katiba isibadilishwe, kwa sababu wanaendelea, wanapenda waendelee kuua wandugu zetu, kuiba mali ya Kongo, kubaka wandugu zetu, yani kufanya mabaya ya kila namuna, kupora mali ya nchi, njo ile ile wanataka. Ila sasa kwa sisi sie wenye tuko na machungu ya nchi yetu, hawatabeba nchi yetu na hawataongeza kutawala nchi yetu juu mabaya yabo tulisha yajua na tulisha yatambua. Hawataweza hata wapande washuke, wakatae wasikatae, katiba itabadilishwa tu. Na waliona Bwana Kasham vile ametengeneza Ituri, njo kwa maana waliona wamuondoe, watie huyo mtu wao, nao watu wako wanaenda tia wale wote wataondolewaka tu. Hatutapenda kuendelea kuona mabaya mwinchi yetu.
Jambo jambo Papa Rajabu, ninashukuru sana. Nimefuata info ya mchana ya asubuhi, nimefuata pia info ya saa 9 za jioni. Ninashukuru sana kwa matangazo mazuri ambayo umeyatangaza, tumekufuata kabisa. Ndugu yangu, sijue chambo yako jinsi unavyosema ya kwamba hawa ndugu wako na shida, na ni kweli wako na shida. Njoni nilitafuta kusema ya kwamba hii jina Banyarwanda Banyamulenge ni jina iko sawa, ni jina yenye balilaini yaka ni Banyarwanda. Munyarwanda wa Gitusi ni mtu mwenye alishakalainiwa, mtu mwenye aelewake na asiki yake na aelewake vyenye kwa kenye kinabafyonza kinabatesa sana, ni kwa sababu wao wanajua kwamba awe waliumbikaka, hakuna ingine kabila yenye iliumbikaka. Yaani Munyamulenge anajikamata kuwa yenjo mwenye akili tu mudunia yote mzima, na ile naletwa na nini? Faites attention kuzala mtoto Papa Rajabu umufanye kuwa mchunga ng'ombe. Kama unazala mtoto wako, kama unafuga ng'ombe, usimutiake muzile mang'ombe, umutie mbali na mang'ombe, sababu kadiri ng'ombe iko nafunzia mutu, maana yake pale iko anavala tabia za ng'ombe. Njo tatizo aba ndugu zetu banakuwaka nayo, ile kiburi ya ng'ombe njo bako nayo. Wewe niambie, unaona hapa Uganda Museveni ni wabo, ndio ni wabo, lakini guvernema ya Uganda iko na benye nayo banatife ya inchi benye bababa na mama bako mu Uganda, njo banaita Baganda, Baganda pire bako mwa hii Uganda. Kuko batu banaitwa ba national, ni Baganda pire, bako makabila mbalimbali benye bako mu Uganda na bako mu guvernema na bako mu kijeshi, na Museveni anabajere yenjo anabajere. Sasa kiburi kenye bako nacho, kiburi kenye bako nacho, kwa sababu guvernema ya Uganda muma biro za UN abo njo benye bako banafofile muzile mabiro za UN. Uko nasikia? Sasa njo maana bako banainukia na bakongomani benye bako umu mu Uganda kusudi babapiganishe. Hivi hapa juzi juzi si nilikutumiaka voice yenye nasema kama baliua watu mwai mwingine ya chaka huku kwenye tuko makambu, baliua bakongo, baliua banaua mutu wabo mutu. Njo kusema kwamba aba ndugu ni probleme kubwa yenye bako nayo mkichwa.
Sababu kwenye banaenda hawapendi kushuka, hawapendi kutawaliwa, hawapendi kuongozwa, bali wanapenda ikiwa ndani ya kanisa aongoze, ikiwa ndani ya nchi aongoze, ikiwa ndani ya soko aongoze, kila mahali wanapokwenda ndio vile walivyo. Sasa nilipenda nikwambie Papa Rajabu, mutasikia mungali mutasikia tu lenye litakuwa mu Uganda hivi wanaanza vile, mutasikiliza tu mutasikia kama filmu haikuwake bongo. Kwanza inawezekana kupitia hii kauli Museveni anaweza kubahamisha kusudi basimuletee, anaweza kubahamisha banabarudisha Rwanda. Mwa hii probleme ya hii njo probleme yenye bako nayo hii. Sie kwa upande wetu, acha wavuruge Afrika, acha waivuruge tu, lakini mwisho iko mwisho iko. Kila kitu kinaanza na kinakuwa na mwisho. Kukongo batakuwa na mwisho mbaya. Kukongo nchi ya Mungu ile, nchi ya Mungu yenye kwamo unabii kuhubiri dunia mzima ni Kongo, ni nchi ya Mungu ile. Banaenda kumaliza mubaya. Ninasikia frere anasema juu ya Luboya Kashama, gisi bamemushanje kumtosha Ituri, banatia mwingine wa kumubadilisha. Ile singelibeba wakongomani akili sana, ndio mwenyi balikuwa balishazoea, banapaswa kumulilia. Lakini mtu anapotumika mzuri fasi sana sana, msiwazie aseme jo anatumika mzuri sana, maana yake amekuwa wenu. Mtu wa gouvernement ni mtu wa gouvernement. Gouvernement ni wajibu ya kutosha kila mtu kwenye iko inamtuma fasi. Vraiment gisi wanavyosema kwamba mi bamemtosha Ituri, bamesukuma mwingine Ituri tatombe sajue itakuwa namna gani, bila babitoshe mwakili. Rais hawezi tumana mtu mwenye hajue kunivo ya Ituri, anajua byenye kwamo. Na Luboya Kashama haya toka Ituri, bakimfanya chef d'etat major wa jeshi lote la Kongo, maana yake angali Ituri tu, angali anaweza tumikia Ituri na anatumikia Kongo yote nzima. Ndio maana wasilete mafadhaiko, wasilete mapanike kwamba rais amefanya mbaya. Hapana.
Papa Rajabu, habari ya asubuhi. Melamuka bien. Kitu nataka kusema ni ku appuyer huyu mzalendo mwenye anasema vijana wajiunge wapiganie nchi yao. Hii nchi wajua tunakuwa distrait, lakini hawa wenye hawako na pays yenye iko tranquille, wao hawako distrait, sie njo tuko distrait. Na at least kuna kitu yenye huwa anasemaga mara nyingi Papa Rajabu, kitu huwa kinaniuma sana, huwa kinanikasirisha. Wavamizi wa kutoka nchi za kigeni, Uganda, Rwanda, ndio wanatusumbua. Halafu kwa nini serikali isichukue maamuzi mazuri ya kupiga hawa waasi, hata kama ndio wana mie roho yangu inalumaga. Ingekuwa ni wenyewe kwa wenyewe tunapigana, sawa, ungesema basi sasa shida iko wapi? Lakini ni wageni ndio wanakuja kutuharibia usalama kwetu. Imagine unatoka kwenu alafu unakuja kuharibu usalama katika nchi ya kigeni. Hiyo nayo si nzuri. Inatakiwa serikali ichukue maamuzi madhubuti kabisa. Hiyo watusaidie. Kila siku kuuliwa, kuuliwa, kuuliwa. Na hii vitu hapo kuna kitu hapo Rajabu, kuna kitu hapo, si bure. Kwa sababu mimi vile navyojua, wakati wa huyu Kanambe ndio kulikuwa na hiyo mambo ya hayo makundi, kwa sababu yeye ndio alikuwa na forme ya hayo makundi. Sasa leo nashangaa tena yamekuwa tena please please, hiyo kitu sielewi. Hao watu wanaua watu Beni wanatoka wapi? Huenda hawa hawa vijana wa Beni, hawa hawa wakongomani wenzetu washaingia mwao watu wa ADF, washahamashishwa jambo fulani, sasa wanaingia katika hayo makundi, sababu huwa si rahisi hiyo kitu kufanyika.
Bwana mtangazaji, nashukuru sana kupata habari zenu za asubuhi, na kila siku tuendelea kuzifuata bila kusahau kushare na kusubscribe siku zote. Ni ndugu yenu Amoni Majaliwa akiwa kutoka Zambia huko. Ndugu, nilipenda kusema kupitia huyu meya makamo Kifara Kapenda Kiki kwa kujitoa katika chama chake cha AFDC cha Bwana Bahati Lukwebo. Sio kusema kama alitoka ni kubuzuri, sio kama kusema ni kutoka ni kubuzuri. Najua kama njoni ile nilisema kama watu wengine wanafuata ni faida kwenye kwa faida, ila hawasikii, hawana uchungu ya nchi yao na uchungu ya ndugu zao wenye mkufa. Siku zote alikuwa mwa hii chama chao cha FDC, hakutoka kamu, alikuwa anajua faida yenye iko nayo, lakini kwa kusikia kuwa ndugu meya Kiza Mwato iko mkuja, anatoka kwa haraka na kujitia kwenda kutaka kujitayarisha kuhusu kuingia mu chama cha UDPS. Hiyo yote ni kufanya ni nini? Ni faida iko anatafuta, ni faida iko anatafuta. Hakutoka kusema aseme aje asaidie chama, anatoka ili apate faida yake yeye na familia yake. Sio watu hivi, sio watu wazuri, ni kuwakataa, ni kuwakataa. Unasikia ndugu yangu, sio watu wazuri na watu wa kuwakataa kabisa. Hiyo ni faida iko anatafuta, hiyo ni faida wanatafuta. Kumbe hao watu ni watu wa kutupilia mbali, ni watu wa kutupilia mbali kabisa. Na hivi leo tukisema Bahati Lukwebo anapita kwa ni premier minister, utasikia anakimbia tena anaingia anarudia tena parti ya FD, yake ya FDC huyu. Basi kwa hiyo kwa kifupi, ndugu, nilikuwa nao makini watu wa hiyo.
Bonsoir, bonsoir, bonsoir.
Nashukuru sana.
Papa Rajabu, mimi leo wacha pia nichangie tena baada ya muda mrefu na sipati fursa ya kurudi kwenye uchangiaji wa mambo yanayopitika ndani ya nchi yetu. Kwanza mimi ndo nilikukumbusha jana, kuhusiana na yale mauaji masakre yaliyofanyika Kiseguro. Mimi ndo nilikukumbusha. Almuhimu, mimi nachangia hivi katika haya mabadilisho katika huu ubadilishaji wa kumubadilisha Generale Luboya Nkashama Johnny. Ukweli bana, akipewa nafasi ya chef d'etat major, akipewa donc nafasi ya chef d'etat major wa armée nzima kabisa, atafanya vizuri sana, atafanya vizuri sana kutokana na bidii na jitihadi aliyoifanya na juhudi aliyoifanya kabisa pale Ituri, sababu donc si tu vois Ituri saizi kuna ng'ara kabisa, kung'aa sana kabisa, kung'aa yani, angalia lami ipo, unaona lami ipo kabisa, barabara za lami zipo pale pale Ituri kabisa, unaona. Alors pia ukiona wakati wa katika jitihada alizozifanya utaona ni mtu ambaye haepuki kabisa raia, yuko na yani yuwakana raia sana, kuwaelekeza na kuwasikiliza, unaona bana, Huyu anaweza kabisa, huyu lao atakuwa chef d'etat major wa armee yetu kabisa, atatengeneza vizuri kabisa. Alafu kitu cha pili, huyu general kama ndo nani, jina la kwanza nalisahau, lakini jina la pili Mandevu. Huyu Mandevu mimi nilikuja kufuata kwenye media nyingine wakati ambapo kuna wahibu walikuwa wametumwa nani huko, sijui ni sehemu za Beni, ni sehemu za wapi, je pense pas, ni sijui ni Ituri, sehemu za Ituri alipokuwa komanda Mandevu, jina lake la kwanza nalisahau. Ikabidi awafunge wale wahibu kwa sababu yeye ni general na wao wako chini yake je pense. Sasa walipocheza karata vizuri ya sehemu enemy wapo na wakacheza na drone vizuri vizuri kabisa, wakawapiga wale.
Nimesikia ngisi watu yako wako nasema pale juu ya changement ya constitution. Unaona, msikuwa mnapicha n'importe quoi vitu vya mitandao yenu. Mbona mnafanya vitu vya mjinga sana. Unaweza kuona kama yule mtu alikuwa anaongea mzuri, anasema yeye ndio alisoma Meiko, anasema N3B. N3B kwa Mfransa, eh? Na unaona kama ni mtu mwa kichwa yake haiko mzuri kabisa kabisa. Changement ya constitution ni kitu kiko lazima sana kusudi nchi itengemale, na hiyo haiko juu ya kabila, ni juu ya kutengeneza constitution yenye batu bote wataikala pamoja Mkongo na maendeleo ya nchi. Haiko juu ya President Tshisekedi au nani, hapana. Tshisekedi mwanadamu atapita, lakini constitution ya mzuri ibakie pale na itakuwa mzuri sana. Njo vile nilisikia wako nasema kwa television, lakini naona ni huruma sana kuona watu wako wanaongea, nakuta iko sawa vile kama ni wapatiwe mapori gani penye hawana hata mawazo. Eske yule mtu anajua hata nini inaandikwa ndani ya constitution?
Ni shida sana. Sawa sawa.
Hayua hata kuanzia article ya kwanza mpaka ya mwisho, hajui vinaandikwa ndani. Mimi anasema sema tu par sentiment, hajui nini yenyewe watu wanareprocher ile constitution. Ile constitution ni constitution ya belligérant, ilikuwaka constitution walifanyaka wakati ile mavita ilikuwaka nchi inagawanyana, walifanyaka Sun City. Mimi hajua hata bilifanyikaka namna gani. Constitution haikabe kitu ya kubakia milele na milele. Hata mimi naishi Amerika, Amerika wanafanyaka amendment, wanabadilishaka constitution na kama population inasema baitoshe batie ingine ya mpya, hakuna mtu anaweza katala. Population inasemaka partir ya parlement, na mwisho parlement kisha kudécider na banatia hiyo banaita referendum, population ya nje nayo bote baamue. Kama majorité nasema baitoshe, wanapasha itosha, banafanya ingine constitution. Constitution inaweka na watu na watu ndio wanaitoshaka. Ndio vile President Tshisekedi iko pale bon, kama ataweza kupata ile bahati wakati constitution inakuwa changer, achaguliwe tena kama kwa rais, hakuna shida. Kama hawamchague mwingine anaingia pale kama rais, hakuna shida, lakini constitution kwanza ibadilishwe. Lakini utasikia wajinga huko wanaleta leta mawazo mawazo mawazo, nadhani ni mawazo mazuri, kumbe ni mawazo ya ujinga. Njoo hiyo.
Jambo jambo, Papa Rajabu, nakufata ku habari za Kenzere. Nasikia ile kipengele yenye uko nasema ile ndio inatutia mshida sana, ile ndio inatuma ba watu banatuingililia ile kusema yote mwalikutani wake iko Mkongo juu ya indépendance, maana anakuwa Kongole na pale ndio kwenye isheke yetu shiba Kongole iko. Rwanda yote takiamia huku kwetu Kongo juu ya ile kipengele. Hautayua tena seme huyu njo Rwande ubi huyu njo mwenye alingia kile wakati bote bananza kuwa na kisukumo huku kusema kama balikuwaka depuis indépendance, njo échec yetu shiba Kongole ile. Inalomba hii katiba ikwe changer, shibote tuko pour ya ile. Niko Bukavu na mimi.
Sasa hizi ndugu yangu za asubuhi za asubuhi, sisi kwema huko tunamshukuru Mungu, ila ninyi huko. Nilipenda kidogo na mimi nichangie hoja yangu kutokana na jamaa yule nilimsikia jana anaongea masuala ya katiba, mabadiliko ya katiba. Naona kama yeye anasimamia zaidi masuala ya ukabila, masuala ya ukabila ya kusema kwamba wengi Walioko katika mstari wa mbele kabisa kwa ajili ya kubadilisha katiba ni Wakasai. Hiyo sio kweli, kwa sababu Tshisekedi ni Kasai, ndio kwa maana wanachukua masuala yote wanawapa Wakasai. Sisi tunampa Tshisekedi ile hatamu ya kubadilisha katiba na kuikubali. Kwa nini? Kwa sababu katiba yetu ina matatizo mengi. Unaona bwana, ina matatizo mengi sana tu, kwa sababu kwanza katiba hiyo ina zile sheria, kuna vipengele ambavyo vinagawa nchi yetu kwa wageni. Kuna vipengele vinavyochelewesha kwanza rais mwenyewe asifanye kazi kama inavyotakiwa, asiwe na uamuzi kama rais. Kuna vipengele wakuu wa serikali kama wanafanya kazi vibaya, hawana na hakuna jinsi ya kumtoa kimadaraka au kikazi au kumbadilisha mtu mwingine wala kumstaki, si ndio tatizo hili? Kuna mengi tu ndani mle. Na jambo la pili, ile katiba sio yetu. Katiba ile ilitengenezwa na wale jamaa waliingia na mzee Laurent Desire Kabila. Wale watu walioingia na mzee ndio watu waliotengeneza ile katiba. Baada ya kumuua, wakaenda Sun City wakatengeneza masuala yao, walikuja hapa kuja kutuambia tuchague, tukubali kufanya uchaguzi wa nini, uchaguzi wa ya referendum, kura ya maoni. Hiyo kura ya maoni tuliichagua sisi, kuna wengine hawakuitambua kama ni nini, hawakuifahamu. Hiyo wanasikia tu kwamba kura ya maoni. Mpaka wale wa Kasai kabila kuna mikoa miwili ya Kasai kupitia mzee Tshisekedi wa Mulumba ndiye aliyesema kwamba hatuwezi kuchagua kitu kila amfahamu, mtachagua kitu ambacho kitaharibisha nchi na sheria za nchi. Kumbe ninyi hao hao msichague. Ile mikoa miwili ndiyo ilikataa kuchagua kulingana na jinsi maoni ya yule jamaa, lakini wengine wote walikubali ndio, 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 na wengine walilazimishwa tu wanaenda kuchagua, kwamba walizania kwamba ni kuchagua maendeleo ya nchi, kumbe kuchagua tu mawasiliano nini, mabadiliko ya katiba. Sasa waliotengeneza hiyo katiba sio Wakongomani. Katiba hiyo ina mihuri na ina masaini, imesainiwa na wageni, wazungu wamo na Wanyarwanda ndio wengi, watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Ndio kwa maana unaona wanaweka zile sheria za kusema kwamba Wakongomani hawana sheria, hawana muda kabisa wa kuwafuatilia. Sisi bwana, masuala ya ukabila ndiyo. Sasa kama hata Kasai anakuwa ni rais, yeye sio binadamu? Au kama yeye wametawala nchi nzima, sio Wakongomani? Wataibadilisha katiba kulingana na sheria za Kikongomani, sio kwa ajili ya Wakasai, hapana. Watabadilisha kwa ajili ya kusaidia Wakongomani wote, hata kama wao wanakaa serikalini, si wanajitahidi kwa sababu wanajitahidi kwanza kumfukuza mgeni Mnyarwanda. Leo hii Tshisekedi na ndugu zake ndio wamesimamia. Sisi wengine hawa, sisi mauaji yaliyokuwa Kongo nzima yalikuwa mengi sana, lakini sasa hivi yamepungua, yamebaki huko huko maeneo yale yale walioyashikilia, ndiye kule kuna mauaji yamebaki huko. Sasa natakiwa sisi tufike hatua tubadilishe mawazo.